Mahakama ya wilaya ya Lindi imemhukumu mkazi wa kijiji cha Namkongo, kata tarafa ya Mipingo, mkoani humo, Salum Mtopa mwenye umri wa miaka 70 kifungo cha miaka 90 gerezani, na hii ni baada ya kukutwa na hatia kwa makosa matatu ikiwemo kumiliki shamba linalohusika na kilimo cha bangi. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Marian Batrain baada ya kuridhishwa pasipo na shaka na ushahidi uliotolewa kwa upande wa mashtaka. Kabla kutolewa kwa hukumu hiyo, hakimu Batrain alimuuliza mshtakiwa kama ana sababu ya msingi itayoshawishi mahakama isimpe adhabu kali. Aliomba isimpe adhabu kali kwa madai ni mkosaji kwa mara ya kwanza, pia umri wake umeweza kwenda, ana familia inayomtegemea, mke na wajukuu watano. Nimemnukuu huyu mzee Mtopa alizungumza na kusema kwamba, Mheshimiwa Hakimu, kama ulivyoniona mimi sasa ni mzee na nina wajukuu wananitegemea. Ukinipa adhabu kubwa watakosa huduma zangu. Nimeweza kumnukuu huyu mzee kwa alizungumza kama kujitetea vile. Na baada ya utetezi huo, hakimu alimuuliza mwendesha mashtaka mkaguzi John Jumba kama anazo kumbukumbu za makosa ya zamani kwa mshtakiwa kwa kujibu, na alijibu hana, huku akiomba mahakama impe mshtakiwa adhabu kali ili iwe fundisho kwake na wengine walio na tabia ya aina hiyo. Sasa hakimu Batrain akitoa hukumu katika kesi hiyo ya jinai namba 46 mkwaju 2021 kupitia kifungu cha 11 I B na 11 1A kama ilivyofanyiwa marejeo 2019, alisema makosa aliyofanya mshtakiwa yapo kwa mujibu wa sheria, hivyo hana uwezo wa kubadilisha na kumhukumu kosa la kwanza kukutwa na bangi na akapewa kifungo cha miaka 30 jela. Kosa la pili kushiriki kukutwa na mbegu akapewa tena kifungo cha miaka 30, na kosa la tatu kusafirisha bangi pia atatumikia gerezani miaka 30. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inakuwa ni jumla miaka 90, kwa vile adhabu zinakwenda kwa pamoja. Mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 30 kwa kila adhabu. Aidha, mshtakiwa ameambiwa nafasi ya kukata rufaa ipo wazi kama atakuwa hakuridhishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo ya wilaya. Mshtakiwa alifanya kosa hilo Julai 20, 2021 huko Namkongo baada ya kukutwa akiwa na jumla ya kilogramu 151.99 za madawa ya kulevya aina ya bangi. Kati ya hizo kilogramu 132.94 ni mbegu. Pia alikutwa akimiliki shamba la bangi lenye ukubwa wa ekari 5.54. Kwa mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mzee huyu ndo adhabu ambayo amepewa kutokana na pia alijitetea, lakini bado haikusaidia. Atatumikia miaka 90 jela kwa kuwa kila adhabu aliyopewa ni miaka 30 30 kwa kila kosa ambalo amekutwa nalo. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari za kila siku. Mimi ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.